Karibuni kwenye kipindi chetu, natumaini ni wazima wa afya. Leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona gauni ya mapishano ambayo nimekwenda kuivaa hapa. Kwa wale ambao mngependa kujifunza masomo ya online, tuma ujumbe wako kupitia namba ambayo inaonekana kwenye screen yako ili uweze kupatiwa maelekezo jinsi ya kujiunga. Basi tuanze pamoja. Okay wapendwa, tunakwenda kujifunza gauni yetu ya wrap, yani ya kufunga, lakini pia gauni hii ni ya tight na ina mikanda kwa juu. Kifuatacho tutakata kama kawaida. Kwa hiyo tutaanza kuchukua vipimo vyetu kama ambavyo tunakata gauni ya tight. Kwa hiyo upana tutaweka inchi 3, tutashusha inchi 3, tutatengeneza shingo yetu ya duara namna hii. Tutapima bega ambalo ni 7.5 hapa, tutashusha nusu inchi hapa, kisha tutaunganisha kuja sehemu ya shingo. Tutapima kwa hapa kwenye 7, tutanyosha mstari wetu na huku tutaunyoosha. Kisha tutapima kifua, kifua ni 34, kwa hiyo ni 8.5. 8.5 iko hapa, tutaongeza na inchi 2 za kushonea itakuwa hapa. Tutapima sehemu ya tumbo ni kwenye 16, hips ni kwenye 24 hapa. Tutaunganishia hapa na huku pa. Baada ya hapa tutapima tumbo yetu ni inchi 7 kwa sababu ni 28, ukigawa kwa 4 unapata 7. Siweki dasi, kama utaweka dasi utaongeza inchi 1, lakini hapa mimi nitaongeza inchi 2 za kushonea. Tutapima hips yetu ni inchi 40, kwa hiyo itakuwa ni kwenye 10, tutaongeza inchi 2 za kushonea itakuwa kwenye 12. Kisha baada ya hapo tutaunganisha hizi points namna hiyo. Tutapima urefu wa gauni yetu ambapo urefu wa gauni hii ni inchi 40. Hapa tuna 36, pateni yetu inaishia hapa. Kwa hiyo tukumbuke kwenye kitambaa kuongeza inchi ili kufikia hiyo 40. Kwa hiyo hapa tutanyosha mstari wetu namna hii, utapina kidogo kwa huku kama ambavyo tumekuwa tukifanya nguo za tight. Baada ya hapa tutatengeneza kwapa yetu, lakini hata tukiacha haina shida kwa sababu bado kuna marekebisho huku sehemu ya juu. Tutapunguza nusu inchi kwa sababu hichi ni kipande cha mbele namna hii, kisha tutaunganisha kuja sehemu ya kifua na hii ndo kwapa yetu. Basi tutakata. Basi wapendwa, hichi ndo kipande chetu cha mbele, kitaonekana namna hii. Huu mstari sehemu ya tumbo tutaunyoosha hapo hivyo, naona. Baada ya hapa, ikumbuke hapa ni katikati. Unaweza ukaamua unataka nguo yako uifunge kiasi gani, yani ikutane kiasi gani hapa katikati. Kwa mfano mimi naweza nikaongeza inchi 5, inchi 6 ni sawa, ni mimi ninavyotaka. Kwa hiyo na wewe utaongeza unavyotaka. Kwa mimi hapa nitaongeza kwenye inchi 5. Kwa hiyo nitakuja niunganishe mpaka hii sehemu. Ikumbuke kwa huko juu pia nataka niweke mkanda, unaona. Kwa hiyo naweza nikashusha, kwa mfano hapa zilikuwa hizi inchi 3, unaweza ukaamua kushusha inchi 3 ili uweze kuweka mkanda inchi 2 au inchi 1. Kwa mfano hapa mimi nitashusha inchi 1 na shingo yangu ilikuwa inatakiwa kuishia hapa, naona. Kwa hiyo nitaunganisha kutoka hapa kuja kwenye hii point namna hiyo. Au unaweza ukaamua kutengeneza kama kikona kona, usiweke mstari ulionyooka, vyote ni sawa. Namna hii ni sawa. Na pia huku nitasogeza huu mstari wangu kuja sehemu ya kwapa namna hiyo, naona. Ndio maana hata mwanzo nilisema haina haja ya kutengeneza kwapa kwa sababu bado hatujakamilisha kipande cha juu. Itakuwa hivi. Na kutoka hapa pia unaweza ukaamua sasa ukakata ukanyosha mstari mpaka huku chini ili ukija kufunga pasibaki wazi. Lakini kama unataka kuweka mpasuo ili iweze kuonekana kwa mbele, basi utashusha hii, utakuja mpaka hii point si au hapa popote pale, ni wewe ambapo utataka kudesign. Kwa mfano sisi hapa tutautoa huo mstari, tutakuja mpaka hapa kati namna hii.
Na baada ya hapa tutakwenda kukata. Ngoja hapa nipatengeneze vizuri, sitaki paonekane mstari umenyooka, nataka papinde kidogo. Namna hii, namna hii. Basi tutakwenda kukata. Ikumbuke huku tumetoa inchi 2 tu peke yake. Kwa hiyo hata mkanda wetu utakuwa na inchi 2 ili kufidia hiyo off shoulder. Yaani ni kama off shoulder lakini ya kutoa inchi 2. Basi wapendwa, tutaanza kukata kipande cha nyuma. Ikumbuke kipande cha nyuma tunakata off shoulder kabisa. Kwa hiyo tutahakikisha tunaachia sehemu ya zipu. Tutapima shingo inchi 3 hapo, tutaweka alama. Kisha tutapima bega ni 7.5 ya kushonea 7.5. Kisha tutatoa inchi zetu, tutatoa kama inchi 4 tu. Tutapima sehemu yetu ya bega kwenye 7, tutaongeza na nusu inchi, itakuwa 7.5, itakuwa hapa. Kisha tutanyosha mstari wetu hapa. Baada ya hapo tutaunganisha kutoka hapa kuja hii sehemu namna hii, na hii ndio sehemu yetu ya shingo. Unaweza ukashusha hata nusu inchi hapa au ukaiacha hivyo hivyo, vyote sawa. Baada ya hapo tutaitoa tena hiyo inchi 4, tutapima sehemu ya tumbo kwenye 16, tutapima sehemu ya hips kwenye 24. Kifua chetu ni 8.5, tutaweka alama palipo na 8.5 hapa. Tutaongeza na inchi 2 za kushonea hapa hivi. Kwa hiyo hata hii sehemu ya kwa hapa tutaisogeza hapa kifua kinapoishia. Tutapima tumbo yetu. Tumbo ni 7 hapa, tutaongeza na inchi 2 za kushonea hapa. Tutapima hips yetu kwenye 10 hapa, tutaongeza na inchi za kushonea hapa. Kisha tutaunganisha his points namna hii. Tutatoa tena hizo inchi 4 zetu hapa, kisha tutapima urefu ambao ni 40. Unaweza kuona 40 inaishia hapa. Hapo kwa sababu ni 12, kwa hiyo huku tutafanya kama 10.5 ili kuweza kuishape gauni yetu. Kwa hiyo tutaunganisha his points. Baada ya hapa tutakata. Basi hapa ni kipande chetu cha nyuma kimoja, lakini tutakata viwili, kinaonekana namna hii. Basi tukate kwenye kitambaa halisi. Tukitumia ni kitambaa aina ya bridal, ni mita 2. Kwa hiyo tutakwenda kutoa vipande vya mbele, tutakwenda kuvitoa viwili. Basi tumeweka alama pateni yetu ilipokuwa inaishia. Tupime sasa urefu, tulitoa inchi 2 huku juu. Kwa hiyo tutapima 40 inapoishia. 40 inaishia hapa, tutaongeza na inchi 2 za kushonea, itakuwa hapa. Tutanyosha mstari kwa tutaunganisha hizi point, na huku pia tutaunganisha. Basi tutakata kama mnavyoona wapendwa, tumetoa vipande vyetu viwili vya mbele. Sasa tutakwenda kukata na vipande viwili vya nyuma. Kabla hatujakata, kwa sababu nguo yetu ni overlap, kwa hiyo haina haja ya kuweka zipu. Kwa hiyo ni bora tumekumbuka mapema. Kifuatacho tutakwenda kugeuza namna hii, na hii sehemu ya zipu tutakwenda kuikunja make haina kazi. Basi kama hivyo, tutaongeza na inchi 2 zetu za kushonea, itakuwa hapa hapa. Basi tutakata kama hivi. Kipande chetu cha nyuma kimeshakamilika. Kwa hiyo kitakachofuata sasa hapa, tutakwenda kukatia laini, tuanze kushona gauni yetu. Okay wapendwa, hizi ni laini mbili za kipande cha mbele, vipande vya mbele viwili ambavyo cha kwanza ni hiki. Kwa kifuatacho mnaweza kuona tumekatia kama ambavyo tumekata kitambaa, Lakini tofauti ni kwamba huku ni kifupi kama inchi 1.5 hivi. Kwa hiyo kifuatacho tutakwenda kushona namna hii. Tutakwenda kushona huku, utaachia kidogo huku hivi juu hutopashona. Utaanzia hapo utashona, utashona, utafuata na huku utashona, na hii sehemu pia tutakwenda kushona, na huku chini tutakwenda kupashona kwa vipande vyote viwili. Tutarudi kwa kipande cha nyuma. Kipande cha nyuma pia tumekatia lining kama ambavyo mko mnaona, lining ipo kama kitambaa, lakini tofauti ni kwa huku chini tumeachia kama inchi 1.5. Lining yani imekuwa fupi kama inchi 1.5 ili iweze kutusaidia wakati wa kukunja isionekane. Kwa hiyo kifuatacho sasa, baada ya hapa tutakwenda kushona pia. Kwa hiyo tutakwenda kushona huku, tutapashona mpaka hapa na sehemu ya shingo tutaishona, lakini hapa tutaachia kwa ajili ya kuja kuchomeka mkanda kidogo na hii sehemu, na huku tutakwenda kupashona, na baada ya hapo tutarudi kuangalia kitakachofuata. Pia kama mnavyoona tumetengeneza hivi vimekanda viwili, lakini pia vina urefu, ngoja tuvipime. Ikumbuke kwa mbele tulitoa inchi 2 na kwa nyuma tulitoa inchi 5, kwa hiyo jumla tulizotoa ni inchi 7. Kwa hiyo vinatakiwa viwe na inchi 7. Tuone 7 yetu inapoishia, kisha tutapunguza. Ukipima hapa 7 iko inaishia hapa. Kwa hiyo tutaongeza na inchi 1 ya kushonea itakuwa kwenye 8, kisha tutakata hivi vinavyoning'inia namna hiyo. Kwa hiyo kitakachofanyika hapa ni kwamba hichi ni kipande chetu cha mbele cha kwanza, tumekishona huku chini na huku juu tumekishona. Kwa hiyo tutakwenda kukazia namna hii, utafanya hivi, utakazia kwa hapa na huku chini utafanya hivi, utakazia kwa hapa juu, yani utapitisha uzi. Na baada ya hapo sasa tutachukua hichi kipande chetu kimoja, tutakiweka hii sehemu, naona utakiweka hapa. Ukishakiweka hivyo, utakwenda kushona hapo, utabana hii sehemu ya kwapa mpaka mwisho, na upande wa pili utafanya hivyo. Na baada ya hapo, kwa vipande vyetu vya nyuma pia, kipande chetu cha nyuma ni kimoja hiki hapa ambacho bado hatujakishona. Tutakwenda kushona hapa mpaka hapa. Wakati unashona utachukua mkanda wako namna hii, utauingiza hii sehemu. Kwa hiyo utashona mpaka hapa, na ukitoka hapo utashona kuja sehemu ya shingo. Ukifika sehemu ya shingo utachukua tena mkanda, utaweka kwa humu ndani, utashona mpaka huku chini, na baada ya hapo utashona kwa huku chini. Basi tufanye hivyo. Okay, wapendwa, kama mnavyoona tumeshaunga. Hiki ni kipande cha nyuma, ngoja tukifungue vizuri namna hii. Kwa hiyo tumeunga hii sehemu na tukashona kwa ndani mkanda wetu kama ambavyo niliwaelekeza, na hichi ni kipande cha mbele kama hivi mnavyoona. Kwa hiyo utanyosha vizuri ili kisiwe kinafunguka. Basi hebu ngoja tukipange vizuri mkione kinavyoonekana mpaka sasa hivi. Okay wapendwa, kama ambavyo tumepanga mnaona sasa. Kwa hiyo patakuwa hivi, huku ni juu na huku ni pembeni kwa kipande cha mbele. Kwa hiyo kitakachofuata tutakwenda kushona kwa ndani vipande vya mbele. Tutafanya hivi, tutashona, tutashona mpaka mwisho na kipande cha pili, na baada ya hapo tutakuja tuviunge huku pembeni. Baada ya hapo sasa huku pembeni tutakwenda kupaunga, kupashona, kisha nitaonyesha hatua inayofuata. Basi wapendwa, kama mnavyoona hichi ni kipande chetu cha mbele. Namna hii tumekwenda kukishona huu upande, naona, na cha pili tumefanya hivyo hivyo. Yani nionyeshe kiko namna hii, naona. Kwa hiyo hii sehemu itakuwa inapishana hivi. Basi wapendwa, kama mnavyoona, kwa tutakuwa tuna hapa tutafunga na kifungo au unaweza ukaacha hivyo. Kwa hiyo hatua itakayofuata hapo wapenzi ni kwenda tu kuunga pembeni na gauni yetu itakuwa imekamilika. Kwa hiyo tutakwenda kuunga huku pembeni na huku pembeni tutakwenda kupaunga, na baada ya hapo tutajaribishia gauni yetu. Na hii ndo nguo yetu ambayo tumekwisha kujifunza. Kwa hiyo kama kuna swali lolote usisite kuuliza, comment hapo chini, swali lako nitalifanyia kazi. Asanteni.